Sekta ya uhifadhi na utalii hapa nchini imeendelea kufanya vizuri, ikiwa ni kuimarika kwa utalii na ustawi wa wanyamapori. Katika mafanikio hayo, bado kuna changamoto ya migongano kati ya binadamu na wanyamapori, hususani tembo. Teknolojia imepewa nafasi kubwa katika kutatua changamoto hiyo, na hapa TAWIRI wanafafanua.
Uhifadhi una nyanja nyingi. Nyanja mojawapo ni ya kutumia teknolojia katika kuhakikisha tunafanya uhifadhi vizuri. Tuna mnyama tembo hapa. Tulichofanya sisi, tumemwekea kifaa ambacho kitasababisha ili kundi tulione. Na kwa nini tunawekea hivi vifaa? Ili tuweze kuwafuatilia, kufuatilia nyendo zao, lakini kuona wapi wanakwenda. Na hiki kifaa kinatusaidia kabisa, tunajua kwamba huyu tembo sasa hivi anaelekea kijijini, anaelekea mahali ambako siko. Tuna vikosi kabisa mahususi vya askari wetu waliobobea wanyamapori wanavirudisha. Lakini tuna teknolojia za ndege nyuki na helikopta, tunawafuata, tunawarudisha. Ni kazi za utafiti. Sisi ni wanasayansi, kazi yetu ni kuleta sayansi kwenye uhifadhi, na uhifadhi ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Serikali nayo inatoa kauli hii kwa wananchi.
Kauli yangu kwa wananchi ni kwamba moja, watambue serikali yao iko pamoja na wao. Tunajua changamoto ambazo tunazipitia pamoja kama taifa kwa sababu ya mwingiliano ambao tumekuwa nao kati ya wanyamapori na sisi wanadamu. Nimemshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha pia kununua ndege nyuki ambazo tukishajua kupitia hii kisukuma mawimbi, sasa tunatuma ndege nyuki ambayo itarahisisha kurejesha makundi yale ya tembo yaweze kurudi kwenye mapori na hifadhi zetu, na tutakuwa tumewahakikishia sasa wananchi wetu maisha bora na mazuri, na sote kwa pamoja tuendelee kuwa wahifadhi wazuri kwa sababu tunanufaika kwa pamoja. Ombi langu la kwanza kwa wananchi wangu, wananchi wetu, au wito wangu wa kwanza ni kuhakikisha tunalinda, tunakaa mbali kwanza na shoroba za wanyama ili tusiwasogelee na tukafika huku walipo wakatuzoea. Kwa hiyo sasa maisha yakawa sasa ni ya mwingiliano ambao ni hatari sana.